Sing hallelujah, Jesus Christ.
Hallelujah, Jesus.
Jesus Christ.
Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ.
Oh, hallelujah to the King of Kings.
Hallelujah to the King of Kings. Hallelujah to the King of Kings. Hallelujah, Jesus Christ.
We sing
In the name of Jesus, I declare the name of the Lord exalted. I declare the glory of God wherever we be, whatever we engage into, I declare prosperity. We shall prosper. We shall prosper. We shall excel according to the word of God in Joshua 1 verse 8. In the name of Jesus, I thank you, Lord. We give you glory. Anyone sick, I declare healing. Anyone bound, I declare liberty. In the name of Jesus Christ, I give you glory. I give you honor. We praise you, mighty God. I pray for every shall be great. Lajawa shall be great. I serve many from all over. None will be hindered by the enemy. I pray, God Almighty. Hey, Shakana Mazoka Focus shall be built to capacity. I lose it from all over. None will be hindered by the enemy. In the mighty name of Jesus, Kesha shall be great. Hosanna shall be built to capacity. In the name of Jesus, I declare this church maker. I thank you and I give you glory. Every vision, none will tarry, shall come to pass speedily. In the mighty name of Jesus. Oh, I give you glory, I give you honor. We praise you, Lord. We give you praise, mighty God. You are holy Lamb of God. You are faithful. I pray for everyone, Lord God. None of our expectations shall be cut off, but your people shall be lifted this day, shall be lifted this month, shall be lifted this week, and this year shall be the greatest of all the years. In the name of Jesus, so declared. Let happen speedily in Jesus' name. Whatever we could not accomplish for 3 years, 4 years, we shall achieve in a year. In the mighty name of Jesus, I thank you, Lord, and I give you glory. You are faithful. You are a mighty God. Oh, Mashakalabados, Kalusa Holabadeda, Yazuka Bandidados. I pray, Lord God, as I show you are, ask for revelation anointing. This means you are vessel, Lord. Let your people be lifted. May be glorified forever. Oh, I thank you and I worship. Oh, I give you glory. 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 In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen and amen. Glory to God. And God is able. Want to go?
And God is able
To make all grace abound towards me, that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen and amen. Glory to God. Pigia Bwana makofi mazuri. Wewe umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Keep on winning, you are a champion. Na hii ni nyumba ya mashujaa. Amen.
Amen.
Glory to God. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa ako karibu na wewe. A champion huwa wanakimbizana, they don't contest among, wanaangalianga wakati. Anajua seasons na time, sababu maandiko nasema time and season happens to us all. Lakini wale wengine si champion, wanaangalia the other circumstances. Kwa hivyo wewe uko mahali pasawa na Bwana atakubariki. Amen.
Amen.
Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie makofi mazuri wa kimataifa hawa wanaenda mbali pia hawatazuilika. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Shukuru Bwana na kumheshimu kwa neema ambao ametukirimia na baraka kuu. Amen. Tutaishi kushukuru Bwana. Ni baraka kuwa na wazazi. Amen.
Amen.
Hallelujah. Tunaweza tukasoma our verse 1 2 3 go. This book of instruction continually, meditate on it day and night, so you'll be sure to obey everything written in it. Only then
will you prosper and succeed in all.
Nataka ukisoma kila wakati hii verse ya mwisho, these two promises, prosperity and success, itakuwa sehemu yako mwaka huu. In whatever you do.
Sababu kabla uanze kuifanya utakuwa unakumbuka hii verse, unamwambia Bwana, as I have studied, as I have let prosperity and success is a promise. Na so mara nyingi tunaweza kosa kujua baraka, lakini hii uzito ule umebeba hiyo tu, that prosperity and success. Ndio wale wengine wanakuambia, oh, injili ya prosperity, it is biblical. Amen. It is your promise. Na chochote Mungu amekupea, ametupea in form of promise, then we turn it to reality. So unajua kila wakati prosperity and success is your promise from the Lord. Na kwa hivyo you cannot be baited by wale wenye wanaongea chenye hawajui. Asante, pigia Bwana makofi mazuri. Alafu angalie mahali pazuri uketi, tushiriki neno la Bwana pamoja. Amen. Ephesians, Waefeso chapter 1 verse 3. Ephesians chapter 1 verse 3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ, according to us he has chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. I want us to read a scripture in Matthew chapter 25, verse 31. When the Son of Man shall come in his glory, and all the holy angels with him, then shall he sit upon the throne of his glory, and before him shall be gathered all the nations, and shall separate them one from another, as a shepherd divides the sheep from the goats. And he shall set the sheep on the right hand, and the goats on the left. Then shall the king say unto them that are right hand, Come ye, blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Can underline that, from the foundation of the world. For I was hungered, and you gave me meat. I was thirsty, and you gave me drink. Nataka nifike hapo kisha nisome andiko yetu ambayo ni ya jana, nitakuwa narudi pale kwa Revelation chapter 2 as we proceed. We are talking about returning to the first love. Na maandiko inasema hivi, Waefeso anaanza kutuambia kwamba blessed be the God of our Father, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Ameanza kutuambia abarikiwe Mungu na Baba wa Bwana yetu Yesu Kristo. That is God the Father. Na anasema who has blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ, ambaye ametubariki na baraka zote katika ulimwengu wa rohoni kupitia kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo hiyo inakwambia kwamba hii ni maombi ninaomba kwa Mungu Mwenyezi, na anatambua ile maombi anaomba Apostle Paul, na anaombea kanisa, na anasema jambo ambaye ametubariki na baraka zote. Kwa hivyo baraka zote ambazo unahitaji kwa ulimwengu tayari Bwana amekubariki nazo, lakini ziko mahali, na ziko mahali ambapo panaitwa ulimwengu wa rohoni. Anasema according as he has chosen us, kulingana na vile alituchagua before the foundations of the world, kabla misingi ya ulimwengu kuumbwa. Kwa hivyo kabla msingi wa ulimwengu kuumbwa, Bwana alikuona na akakuchagua na akajua utakuwa hapa majira kama haya. Sema amen. Niliambia wenye tulikuwa Grace hapa, kila mmoja wetu akija hapa alipata kuna viti, akapata kila kitu iko sawa, akapata kuna mahali ulikuja tu ukaketi na ukafurahia ibada.
Ni kwa sababu yule ambaye alikuwa anafungua hii kanisa alikuwa in mind kwamba utakuja, na akajua kile utahitaji, utahitaji kiti na utahitaji mahali pako, na akahakikisha hizo vitu zote ziko. Kwa hivyo ukija au kuja kama accident, kulikuwa na nafasi yako. Na hivyo ndivyo Mungu, maandiko inatuonyesha that scenario kwamba kabla hajakuumba alikujua. Nakumbuka Jeremiah chapter 1, alikujua kabla hajakuumba, na maandiko inasema kama alitujua before the foundation, before aweke ulimwengu, alijua wewe utaishi kwa ulimwengu majira kama haya, na alijua atakutuma kwa majira kama ndio yako hapa. Na kwa hivyo tunaambiwa alitubariki na baraka zote ambazo ziko stored in the heavenly places kupitia kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo baraka zote unahitaji unaweza ukazifikia kupitia Kristo Yesu. Verse 4 inasema according as he has chosen us, kama vile alituchagua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, that we should be holy and without blame before him, ili tukuwe watakatifu na wasiokuwa na wakamilifu mbele zake. Kwa hivyo alikuita na akakuchagua ukuwe mkamilifu na mtakatifu mbele zake, yaani uwe mtu ambaye hawezi awekeleka jambo mbele zake, na hiyo ni before him in love. That is the keyword. Hapo ndio nilikuwa nakuja. Ukuwe mtakatifu na mkamilifu before him in love, si kwa sababu ya matendo yako, si kwa sababu ya mambo mengi. Yeye alikuchagua for that main purpose, na kile ambacho kilimsukuma ni upendo. Kwa hivyo kila wakati wale ambao tumeokoka, si kwa nguvu yetu, si matendo yetu, lakini kupitia kwa upendo ambao Bwana alipenda. Na Warumi chapter sura ya 5 mstari wa 8 inasema, what manner of love God showed unto us while we were yet sinners, wakati tulikuwa hatufai. Ndio kuna hii verse inasema wakati ulikuwa umekataliwa au hujakatwa kiuno chako kutoka kwa mama yako, wakati ulikuwa kwa hali ambayo ni mbaya, hakuna mtu angekupenda ukiwa kwa hiyo damu, maandiko inasema alikuona akakuhurumia. At that state ambayo kila mtu hawezi akapenda, anasema hiyo ndio hali tulikuwa, na akatupenda akatutoa pale. Bwana asifiwe sana. Nini ambacho kitasukuma mtu ambaye hana jambo lolote linaweza likaonekana la kutoka pale la maana, mwingine amchukue tu just favor, ni kibali na ni upendo ambao ulimsukuma Yesu. Na ndio maana maandiko yanasema for so God loved the world. Kwa hivyo Mungu aliupenda akafanya nini? He gave, ili mimi na wewe tutokee. Na kwa hivyo kama ni upendo ambao ulimsukuma Mungu, Yesu anaendelea kutuelezea akisema love one another that your joy may be full. Kwa hivyo hiyo inakusomesha jambo. When you show love, love produces joy. Amen. Joy ni ile ambayo ni furaha ambayo haina sababu ambayo imesababisha. Mtu akikutendea jambo aweza furahia, hiyo ni happiness. Lakini joy is natural. Iko tu, iko tu. Amen. Na so tunaambiwa love. When you love, your joy will be full. Inamaanisha it triggers. And what is it that ambayo inaleta hiyo upendo? Tunaambiwa the fruit of the Holy Spirit. Number 1 ni upendo. Naamini inasemanga is love, joy. Naamini ni kama zinazalishana hivyo. Upendo unazalisha joy na zinaendelea hivyo hivyo. Na kwa hivyo angalia hapa, kama ni upendo ulimsukuma Mungu akamtuma Yesu akafa kwa ajili yetu. Kama ni upendo ulimsukuma Yesu akatoa uhai wake kwa sababu yetu, ni kwa sababu upendo hujaanza hapa, ulianza hata kabla ya foundation of the world. Na kwa hivyo kama huo ndio mwanzo wake, hata mwisho wake tunaambiwa huu upendo utamaanisha jambo. Na Yesu anatuambia hivi, kuna maandiko iko Matthew chapter 7 inasema verse kuanzia verse 12 na verse hapo hiyo yote kuendelea mpaka, acha nione kama itaipata. Kuanzia tu verse 12 au mpaka 20 something hapo, 20 downwards. Yesu anaelezea jinsi tunafaa, anaelezea mambo mazito pale. Na anasema beware even of false prophets, tujitahidi kwa maana wengi watakuja kwa jina lake na watadanganya wengi. Na kuna kitu anasema lakini mtawajua kwa matunda yao.
Napenda hiyo. Mtawajua kwa matunda yao, by their fruits. Na anasema mti ambao ni mbaya hauwezi ukazaa matunda mazuri. Na yale matunda nataka nikuonyeshe, tunda la Roho. The fruit of the Spirit is love, joy, peace. Na kwa hivyo tunaambiwa na hao wengine tutawajua kama wako na the Spirit, kama wako na Roho kwa matunda yao. Kwa maana na maandiko yanasema watakuja kwa jina lake. Wengine watakuja wamejificha, wamevaa ngozi ya kondoo, lakini haimaanishi, lakini tunaambiwa kwa matunda yao tutawajua. Na acha nikwambie, kama tunda la Roho number one is love. Hapo tu ndio nataka, hata sitaki kuingia deep. Kama wale ambao ni wa Mungu wamejaa na Roho, tunda la kwanza is love. Haya matunda tunaambiwa tutawajua nayo, moja ni upendo. Na kama hakuna upendo, maandiko inasema hata kuna wakati watatokea mbele za Bwana wamwambie Bwana, tulifanya miujiza, tulitoa mapepo kwa jina lako. Hiyo chapter tu ukiendelea, Yesu awaambie si kuwajua, ondokeni mbele zangu enyi watendao uovu. Yesu atawakataa, na anatuambia hata sisi wengine tutawajua kwa matunda, kwa matunda yao. Na angalia hapa, anaendelea kutuonyesha hii kanisa. Acha turudi kwa kanisa yetu pale, hii kanisa yetu ambayo ni Waefeso ambayo tuliangalia jana, ambayo nilikwambia hii kanisa ilikuwa vibrant, ilikuwa nzuri kabisa, 100 kwa 100. Lakini wakati mmoja Yesu anatumana mjumbe kwake na anaiambia, ninayajua matendo yenu, kwamba hamwezi mkavumiliana na watu ambao ni kama hao manabii wa uongo, mnawatambua kwa mbali sana, wanajiita mitume, sio, mnawajua. Hamwezi mkakubaliana kitu ambacho ni vuguvugu. Anawaambia, ninajua bidii yenu, mmefanya mambo yote mavizuri, lakini anawaambia jambo moja tu ambalo niko nalo kwenu, ule upendo wa kwanza mmewacha. Anasema kumbukeni mahali ambapo mliangukia na mrudie ule upendo wa kwanza. Ukiona kanisa ambao inaambiwa jambo moja, yale mambo mengine yote 100 kwa 100, kama ni kutoa dhabihu, kama ni tithe, kama ni kufunga na kuomba, kama ni sowing and reaping. Na hii kanisa ilikuwa inajiuza principle. It was one of the richest. Ilikuwa kanisa tajiri sana. Lakini along the way wakaambiwa ule upendo wa kwanza mliupoteza mahali. Bwana anasema rudia, na anasema kama sivyo nitakuja kwa wepesi na nitang'oa kinara. Nilikuwa nasema nitaonyesha hiyo kinara inamaanisha nini, lakini unfortunately ni watu wetu wa media leo wamechelewa. Pengine nitakuonyesha. Inaitwa menora. Huwa ni kama candlestick ambayo iko na ni saba. Na hizo saba kila moja ina represent a church, a church, a church kulingana na Revelation hapo. Na kwa hivyo anawaambia atakuja na ataing'oa hiyo. Kwa lugha nyingine anawaambia kama hamtarudia upendo, hiyo kanisa nitaitoa. Yaani itakuwa haipo. Na hiyo maneno si maneno rahisi, yamebeba uzito, kwa maana chochote Bwana anasema ni sheria. Hata nikwambie jambo, hiyo kanisa ya Waefeso ilikuwa mahali panaitwa Turkey leo. Sasa hii Turkey is 99 sijui 0.99 Islamic. Hakuna kanisa. You know what happened? Ndio hiyo maandiko nasema kama hamtatubu nitakuja kwa wepesi na nitang'oa hicho kinara. Kwa hivyo kila mara tukijua hivyo tutasikia neno la Bwana, we tremble. Na ndio maana kuonyesha hapo maandiko inasema Mathayo anasema kwamba Bwana atakapokuja kwa utukufu wake mataifa yote watakusanyika mbele zake, na wakikusanyika, maandiko inasema Bwana atawagawanya jinsi mchungaji hugawanya kondoo na mbuzi. Mataifa yote, nations, Kenya, Tanzania, Uganda, Amerika, all over zote, na Bwana atawagawanya kimataifa vile wamekaa, kisha atawagawanya kama mbuzi na kondoo vile mchungaji ugawanya bila kukosea. Hakuna mtu anaweza kosea, hata yule ajui, akiambiwa tu hawa, ukiona hapo hivi huyu ni kondoo, hakuna atakosea, atawagawanya. Kwa hivyo unaambiwa hakuna mmoja ambaye atakwepa. Na maandiko inaendelea kutuambia kwamba akiwagawanya hivyo, kuna wale ambao ni kondoo ataweka mkono wa kulia na atawaambia ingieni kwa ufalme ambao Bwana aliwatengezea. Aliwatengezea nini? Before the foundations of the world. Ndio nimekuambia sisi Bwana alitujua kabla ya misingi na akaanza kutengeza hata ufalme wakati huo. Na anasema, anaendelea kuambia ni kwa nini. Anasema kwa maana nilikuwa na njaa and you gave me meat. Nilikuwa na kiu na ukanipa maji. Na anaendelea, nilikuwa uchi na ukanivika. Nilikuwa mfungwa ukaja kuniangalia. Nilikuwa mgonjwa ukanitembelea. Na watamuuliza ni lini Bwana tulifanya hivyo? Wanayo matendo yote. It is a fruit of love. Kama utatembelea mtu ambaye ni mgonjwa, ni upendo utakusukuma. Kama utapea mtu chakula, ni upendo utakusukuma umpe chakula. Hauwezi sema sawa kuchukia nimekupea. Na kwa hivyo inamaanisha kwa lugha nyingine, nilikuwa na in need and you showed me love. Summary. Nilikwambia the 10 Commandments zimegawanywa mara mbili, na sheria zote ama injili ama neno yote ya Mungu imetengezewa misingi yake kutokana na hizo sheria mbili ambazo ni upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu. Na kwa hivyo upendo hatuna budi kuwa na si kuwa nayo ya ile pastor amehubiri hata nionyeshe upendo. You have to acha itoke kwa moyo wako hata kabla hujahubiriwa, let it be generated. Niambie watu kuna kitu Mungu alifundisha wakati kulikuwa na hii corona. Nilikuwa naenda naomba naomba naomba. Naweza omba wakati mwingine kesha yangu binafsi kama 6 to 7 hours. Nikimaliza hapo natoa sadaka. Hakuna pastor amenihubiria. Natoa sadaka yangu 99 times 7 account tu toe natuma. Na kisha ninaenda kama nini, naenda siku na hiyo imani. Lakini nakwambia season yote sikung'ang'ana. Wengine wakiimba, mentality yangu ilikataa kuita conspiracy what others call conspiracy. Niliamini Mungu na nilikwambia sikung'ang'ana, Mungu alibarikiwa wakati. Lakini ni nini? Number one, mentality, na number two, sikuhubiriwa na mtu uhubiri. Nini? Give an offering. Ilikuwa inatoka from my heart. Kuna kitu inanitrigger. Kuna kitu, kuna force ambayo inanihubiria, inanionyesha what I need to do by then. Lakini kuna pale ndio nasema ule upendo ambao tunaongelea ni utoke kwa moyo wetu. Upendo ukitoka kwa moyo wako, kila mara utakuwa unasikia I need to do something. What do I do? I need to bless someone. Ukikutana unambariki. Usingojee wakati mtu ako mgonjwa ndio, nimekuja kutembelea upendo. Nikuonyeshe upendo. Huo si upendo. Ni upendo in quotes. Mnamletea maua akiwa amekufa, ni upendo in quotes. The real love. Njoo tukakunywa chai, fellowship. That is the love. Hata uhitaji gharama nyingi kuonyesha upendo. Ndio sasa nikwambie ka story kingine kanaingia in my spirit. Kuna rafiki yangu is a pastor even now. We were doing attachment many years ago. Na so akiwa na shilingi tungeenda tu kama uko hata na 50 hivi inatosha watu watatu kwa hoteli. Tunaenda tupewe viazi na hao watu watatu walikuwa viazi ya unawekewa viazi tatu tatu, viazi karai. Tunalipa, we eat together. Na hivyo tumekula lunch tunarudi. Tukitoka hapo kwanza tumepitia Kenya Cinema, tulikuwa NHIF ilikuwa hapa NSSF. Tunatoka tunaenda Kenya Cinema, ibada ikisha tunakimbia kula viazi zetu ama tunarauka Mwanza. Hakuna pesa nyingi za wanauza gari na pesa nyingi ni kidogo, lakini sababu ni ya upendo. Hata sema hii niko na mia yangu nitaenda nikule peke yangu. Let us go for lunch with a lot of confidence. Lakini kile utaenda kula pale tena watatu, sijui ilikuwa Ukipewa tatu hata hakuna kukaa pale, umefika. Lakini sababu ya upendo inakuwa imeturidhisha na tumetosheka. Hata yule mwingine akiwa na ile yake kidogo, hata sema ni kidogo. Na wakati mwingine tunaenda mahali tumeketi, unaona mtu amepita pale. Ama hata mnatoka hapo kabla leo unaona umepewa 500, naambiwa hey, go for lunch. Inakuwa ni muujiza umetendeka. Lakini sababu hiyo yote ukiangalia the root ni upendo. Yaani kile kidogo hapo tuko nacho, hakuna ile ni room ya kubania hii ni yangu na yangu. You show love for the others. Na hiyo inaleta ile generosity, inafungua milango mikubwa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo wakati naongelea upendo, nataka Mungu atusaidie.
Amen.
Hata wakati umechukua kitu simple from your heart umepea mtu, it is a sign of Yesu anasema hivi, nilikuwa na kiu huku nipa maji. Hiyo maji nafikiri chupa ya maji ni 20. Anakuonyesha the least it is. Nilikuwa sina nguo. Nguo hata kuna nguo za 30, 20 Kongowea. Kuna zingine umeweka kwa au to me zimekupita, na kuna mtu ambaye hana nguo. Wakati mwingine unakula na unasaza, kuna mwingine amekunywa maji akalala. Kuna mwingine wakati mwingine anakosa kuja kanisani sababu anasikia ako mchafu, anahitaji sabuni ya kuoga hata ya 30. Na naongea hivyo nikitia kila mmoja wetu moyo. Hii yote sisemi ni story sababu mimi ni pastor na nimeinteract na watu na washirika wengine. We may not know all of them. Naweza ona kama sisi wote tuko sawa. Lakini Bwana atusaidie. Kama leo tunafunga, pata nafasi, pata hata mfuko wa unga, hata dogo ama kubwa, leta kwa nyumba ya Bwana. Pata hata sabuni, hata kama ni paka soap, leta kwa nyumba ya Bwana. Itasaidia mtu na Bwana atakubariki zaidi. That is the real love ambao Bwana anajaribu kuonyesha hii kanisa. Baada ya kumpenda Bwana, maandiko inasema pia na hapo ndio kanisa imepotea. Na mpenda Bwana unaomba mpaka machozi inalia, hiyo ni vizuri. Lakini Mungu anasema you cannot love me if you don't love your neighbor. Kwanza mpende yule ambao huwezi nipenda mimi ambao nioni, kama huwezi mpenda yule ambaye ndugu yako namuona. Na njia moja ya kupenda, we don't love someone because we love them despite. We are brethren. Na upendo unaleta umoja. Amen.
Amen.
Nilisema hapa, nafikiri ni hapo, kwamba kila mtu anapenda familia yake. Hiyo ni assumption. I don't think it is real. Okay, acha niseme it is real. Lakini somehow watu ni tofauti. Na sababu unapenda familia yako, hausemi nimekuja kuonyesha upendo sababu mko wagonjwa ama mko na shida. Unawapenda all the season. Na that is the love God is talking about of the church. Si kanisa nimeona hii miaka michache hapa tunaenda kuonyesha upendo sababu mtu ako na shida fulani. Show love even before mtu ako na shida. Mpende. Penda watu, penda wapendwa. Mtu anapenda, tunapenda pastor wetu. Umeonyesha nini unampenda? Nampenda huyu ndugu, umeonyesha. Ukiona hana shirt ama haikai vizuri, be a blessing. Usingojee, hata usingojee akuulize. Ukiona ni kama anakaa kama anatembea, mpatie fare. Hata kama hajakuuliza, mwambie nimesikia nikubariki. Bwana akubariki. Siwe na mambo mengi. Ukiona some maybe nguo ni kama si safi, be a blessing. Nimesikia. Nunua hiyo sabuni, package it well. Nimesikia nikubariki. Na hiyo itatuletea baraka kubwa. Amen.
Amen.
Na utakuwa umefanya jambo la sawa. Au you may not know. Hii ndio Yesu anasema I was hungry. Hata kuja kwa jinsi ambayo tunamtambua, atakuja kwa namna ambayo hakuna mtu anatambua. Kama ni believer ambaye is smelling, lakini ni Yesu amekuja in that form. Akiongea, mnunulie mswaki na dawa kama unaweza. Less than 100, hata kama ni ya 30 na 20. Kama unaweza ya 200 the better. Utakuwa umefanya jambo ambalo ni zuri.
Na Bwana atatubariki. Acha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, fundishe tukajue Bwana hata zaidi upendo wako, tukaone baraka zako maisha yetu. Kila mmoja hapa Bwana, wakati utatokea atakuwa mkono wa kuume, mkono wa kondoo, kwa sababu Bwana tutajaa upendo wako. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kupokea. Amen. Naomba tuchukue sadaka zetu nzuri kumwabudu Bwana asubuhi ya leo, sadaka ya upendo, upendo kwa Mungu. Kama niwe sadaka mbele za Bwana. Wenye acha nipe wenye tunalipa na M-Pesa nafasi. Sitaki nikuharakisha, dakika moja. Lipa na M-Pesa, paybill, business number 991070, account to A NYALI West. Amen. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, kapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa maskini Bwana. Siku ya leo ikaleta matunda makubwa na mazuri kwa watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Kama umelipa na M-Pesa, andika hiyo code,